Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni LOLEZA TV.
Hey, mbona sika ving'ola humu?
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS.
Eh.
Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Mkuu, basi linaloelekea Mwanza namba T00 DJG limevuka kiwango cha spidi na halionyeshi kabisa kupunguza mwendo. Naomba mwongozo wako mkuu.
Mtaarifa RTO na afisa SUMATRA eneo alizuia hilo basi.
Sawa mkuu.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Kwa jina naitwa Dennis Daudi, ni afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoa wa Mbeya na mdhibiti wa usafiri ukanda huu wa kusini. Ndugu msikilizaji wangu, nipende leo kuongelea mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa magari ambao sisi kitaalamu tunauita Vehicle Car Tracking System. Ni mfumo ambao kwa mafanikio yake abiria wetu sasa wanaona unafuu, wamiliki wanaona unafuu, madereva wanaona unafuu kulingana na kudhibiti mwendokasi wa mabasi ambayo kitaalamu yalikuwa yakidhibitiwa kwa kutumia mfumo ambao unawezesha basi kuonekana likiwa safarini muda wote, mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Mfumo huu kimsingi umewekwa kwenye magari kuweza kudhibiti mwendokasi wa madereva, lakini kwa sasa kwa mfumo wetu wa kudhibiti mwendokasi, dereva anatembea mwendo unaokubalika kisheria wa spidi 80 kwa saa baada ya kumaliza vibao vya 50. Malengo yake makubwa ni kuweza kufanya abiria wetu waweze kufika wakiwa salama kwa safari yao. Kiudhibiti tumeweza kuokoa hali ya vyombo. Ajali ambazo zilikuwa zikitokea nyingi kwenye hivi vyombo vya usafiri sasa zimepungua. Malengo yetu makubwa ni kwamba ajali hizi ziishe kabisa, ziwe sifuri, kwa sababu sasa dereva anakuwa yupo kwenye mwendo wa kawaida ambao dharura yoyote ikitokea mbele yake anaweza akasimama. Na kwa malengo hayo sasa mamlaka ya udhibiti imeendelea kujipanga na umeweza kufunga mfumo huu kwa mabasi yote ya masafa marefu. Tulianza kwa ukanda wetu wa Mbeya, maeneo mengine walianza na sehemu ya majaribio kwa njia ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, lakini kwa sasa mabasi yanayotoka Mwanza kuja Mbeya na yenyewe yamefungwa mfumo huu wa kufuatilia mwenendo wa mabasi. Mabasi yanayotoka Mbeya kwenda Dar es Salaam yamefungwa mfumo huu. Mabasi yanayotoka Mbeya kwenda Arusha yamefungwa mfumo huu. Malengo makubwa sasa ni kwamba tunaona mabasi ya masafa yanatembea mwendo unaokubalika kisheria, na mfumo umetusaidia sana kuweza kudhibiti matukio mengine. Kwa mfano, kama dereva amepata ajali, mfumo unatoa taarifa. Kwa hiyo malengo yake makubwa kabisa kwamba mfumo umeendelea kuokoa na kuonyesha dereva sasa hawezi akasema sasa hivi ni usiku hakuna tochi. Kwa hiyo muda mwingi madereva wetu walikuwa wanawahi kufika kwa sababu nyakati za usiku ambapo sasa tochi hazipo barabarani, wao wanaendelea kutembea mwendo kasi, wanafidia, wanasema wanafidia mwendo ili wawahi kufika. Lakini kwa sasa dereva akitembea hata usiku mwendo unaozidi spidi hiyo, kimsingi inapofika asubuhi dereva wetu tutampelekea orodha kama hii ambayo itaonyesha kwamba yeye ame overspeed, tarehe ya overspeed yake, ame overspeed eneo gani, eneo hilo lipo kwenye location ipi, latitude na longitude ngapi, na spidi zake huyo dereva kwenye eneo hilo amezidi ni ngapi. Kwa hiyo kimsingi Hizi spidi dereva akizidi hivi, kimsingi dereva huyu anaajibika kulipia fine. Kwa mfano huyu dereva amezidi kwa spidi 7, kwa hiyo kwenye eneo hili atalipa fine 30,000 na eneo hili atalipa fine 30,000 na eneo linalofuata. Kwa hiyo malengo yake makubwa ni kwamba madereva wetu sasa waone umuhimu wa kuweza kuzingatia mwendo kasi, na kiutaratibu sasa sisi tunasema abiria wetu watusaidie pia kupaza sauti,
Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
kwa sababu inapotokea kwenye chati hivi ina maana dereva huyu basi lake lilipiga kengele, basi lake huwa linapiga alamu. Dereva akifika tu spidi ya 80, anapoanza kuzidi anapata alamu
Hey, bora sika ving'ola huko.
ya kumuonyesha kwamba yeye sasa hatakiwi kukanyaga accelerator kuendelea kupiga spidi ya mbele, inatakiwa aanze kushusha mguu ili irudi spidi ya 80. Kwa hiyo malengo makubwa ya hii spidi 80, ikifika kwenye hiyo 81 kuendelea, abiria wetu wote watasikia alarm kwenye basi zima, watajua kwamba dereva wetu sasa anaenda kwenye mwendo unaokataliwa na serikali. Na kimsingi sasa sisi tunasema abiria wetu watusaidie pia kupaza sauti, wapaze sauti, wakemee pale ambapo wanasikia ile alamu inalia, wamkumbushe dereva tayari unaenda nje ya mwendo ambao hautakiwi sisi kutuendesha kama abiria, ili dereva aweze kuzingatia sasa ule mwendo unaokubalika kisheria, aweze kuwafikisha salama. Dereva huyu ambaye yupo kwenye spidi ya 87, sisi tunasema ameshaingia kwenye mwendo hatarishi wa abiria. Kwa hiyo wewe hata kama ulitembea eneo hilo, ulipita daraja mbili, ulipita Iyovi, ulipita labda Makambako majira ya usiku, ikifika asubuhi tunakwambia spidi zako ulizotembea vituo hivi vitano inatakiwa ulipe 150,000. Kwa hiyo malengo yetu makubwa kabisa ni kwamba mwendo kasi wa mabasi uweze kuokoa maisha ya Watanzania.
Labda kulikuwa na speed governor, na hii kuna utofauti gani kati ya speed governor na hii ya sasa?
Asante, asante sana. Kwa utofauti, tunaweza tukaonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mfumo wa ufuatiliaji wa magari na speed governor. Mfumo huu una uwezo wa kuonyesha spidi, una uwezo wa kuonyesha gari likipata ajali, una uwezo wa kuunganishiwa mmiliki akaona ulaji wa mafuta kwenye chombo.
Mkuu, basi linaloelekea Mwanza namba T00 DJG limevuka kiwango cha spidi na halionyeshi kabisa kupunguza mwendo. Naomba mwongozo wako mkuu.
Mtaarifa ratio na afisa Sumatra eneo alizuia hilo basi.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo ni mfumo ambao una control nyingi na ni mfumo ambao kitaalamu kwa kweli umeonekana upo kwenye uwezo wa juu kuliko ule uwezo ambao ilikuwepo kwenye speed governor. Kwa hiyo katika mfumo huu wamiliki wa mabasi wameupokea sana mfumo huu na wameomba sasa kwa kweli mfumo utafungwa kwenye mabasi yote nchini, na sisi kama mamlaka sasa mapendekezo yetu pale tunapotoka sasa kwenye usafiri wa mabasi kufunga mfumo, tutahitaji mfumo huu uendelee kufungwa hadi kwenye magari ya mizigo nayo kuweza kudhibiti mwendo. Lakini kama tulivyoona, kuna wamiliki wa kampuni za magari ya mizigo, makampuni mengi makubwa yana mfumo huu, yana mfumo wa tracking system. Inategemeana na wao mfumo wao wamehitaji kufanya shughuli zipi, lakini mifumo mingi imewezeshwa inafanya shughuli hizi.